Mchezo wako wa kwanza Kaole ulikuwa ni upi, na wakati umepewa sasa kwamba hili ndio igizo lako la kwanza utakalolicheza ndani ya Kaole, ulifanya nini kutengeneza muonekano wako? Maana bwana Ray una muonekano wako ambao haujawahi kubadilika toka enzi hizo, watu wamekufahamu mpaka sasa hivi. Wanasema ukimwona Ray yule ni huyu huyu, hajabadilika.
Naam. Nakumbuka pale niliigiza maigizo mingi, sikumbuka, lakini kama sio Sayari,
Mm.
nadhani ni Sayari.
Mm.
Kama sio Sayari sijui, nitakumbuka labda baadaye.
Mm.
Nilipewa hiyo character, nadhani nilicheza na Sinta na Aunty Seche that time, kipindi hicho ndo waigizaji wakubwa sana kina Nola.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipopewa hiyo character nikaambiwa ni kijana mtanashati ambaye unagombaniwa na wanawake.
Okay.
Na katika maisha yetu sisi binadamu vitu viwili ndio vikubwa, mapenzi na pesa
Mm. Mm. Mapenzi, pesa na chakula.
na chakula, lakini hivyo viwili ndio vikubwa.
Yes. Yes.
Chakula ni yes.
Ni matokeo ya pesa.
Kwa hiyo nikaambiwa nacheza sehemu nagombaniwa na wanawake, na watu wanapenda stories za design hii.
Ehe, eh. Na wanawake hawa walikuwa nani? Nora na Sinta au na Aunty Seche?
Alikuwa Aunty Seche na Sinta. Aunty Seche na Sinta alikuwa ni mtu mdogo wake, lakini wote walinipenda katika wakati mmoja.
Na Sinta. Aha. Okay.
Sasa nitakiwa nitafute nguo, na kipindi hicho tulikuwa hatuna maisha hayo makubwa sana, na tulikuwa tunacheza mwaka mzima mchezo tunalipwa shilingi 5,000.
Mhm. Ndio. Du.
Yeah, ndio maana nasema nilikwambia mwanzo, fanya kwanza kitu ukipende, baadaye pesa zitakuja.
Mm.
Kwa hiyo sina option, kwa hiyo option ni kwenda kuazima nguo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaenda kuazima nguo kwa Kongo,
Se.
naenda nachukua nguo kina Nyosha, kina Pacho, nakuja naonekana smart pale.
Mm.
Basi ndio hivyo, watu wakawa wanapenda uigizaji na wanapenda pia mavazi. Unajua kwenye sanaa hii sio ujue tu kuigiza.
Mm. Mm.
Sanaa ina package kubwa sana. Yaani kwanza mtu unaweza ukapewa character kwamba bana Sofia unacheza kama Sister Du, tafuta kule ucheze kama Sister Du.
Mhm. Mm. Mm, mm, mm.
Ukitokea
Hadhira ya watu.
katika hadhira ya watu, kabla hata hujaongea kitu chochote, watu washakuwa wamevutiwa na wamevutiwa na wewe jinsi ulivyovaa.
Mm. Washajua we ni nani. Mm. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo uigizaji sio kujua kuigiza tu.
Mm.
Naweza kuwa mimi sio mwigizaji mzuri sana, lakini napopewa karakta yangu na iprotect vipi ile karakta yangu, najitengeneza vipi kuonekana tofauti ile karakta yangu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo uigizaji ni package kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana ikafikia wakati kwamba nikasema anyway, wacha mimi nikaazime nguo nionekane muonekano mzuri ili watu waendelee kunipenda.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio ilivyokuwa nafanya.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nikipewa character, maana yake hata kama sina nguo natafuta watu wenye nguo na wazima naigizia.
Mm.
Yes, kutengeneza muonekano, kutengeneza ule tofauti tu na upekee.
Mm, mm, mm. Ndio, ndio. Okay.
Yeah.
Oh, safi sana.